Nimekukumbuka mama. Karibu mpenzi msikilizaji, uhali gani wewe unayetusikiliza sasa hivi kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Leo tunaanza mkasa mpya kabisa ulioandikwa naye mwanakaka Saad Salum Nzola. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0688 383183. Huyu ndiye aliandika mkasa huu wa kweli kabisa unaoitwa Nimekukumbuka Mama. Unaposikia sauti hii ujue Simulizi Club iko hewani. Ni mimi Leila Timboya nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti kwa udhamini wa Simulizi Club, elimu na burudani. Karibu kwenye kurasa zetu za kijamii zote kuanzia Facebook, Instagram, YouTube na mitandao yote ya kijamii utatupata kwa jina la Simulizi Club. Leo tuanze sambamba simulizi hii mpya ili tupate kuelimika na kuburudika. Karibu. Ni miaka kadhaa sasa imepita tangu uondoke mama katika hii dunia. Uliondoka kipindi ambacho bado nilikuwa nakuhitaji. Kwani nilikuwa bado sijapevuka kiakili. Nilikuwa na mengi sana kutaka kujifunza kutoka kwako. Kwani wewe ulikuwa ni mwalimu mzuri sana kwangu. Nilikuwa nakumbuka ule usemi wa wahenga wasemao, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Nilikuwa naogopa sana usemi huu. Ulimwengu usingeweza kunipa mimi mafunzo ambayo ningeyapata kutoka kwako. Huo ni ukweli usiofichika. Kwa sasa hauko tena na mimi hapa duniani, lakini nakumbuka yale machache ulionifunza, japo nilikuwa sijakomaa kiakili. Na haya ndio yananipa mwongozo wa maisha yangu mpaka leo mama. Mama, popote uliko nakuombea mema. Kuna kitu kimenifanya nikukumbuke leo mama yangu. Siku za mwisho wa uhai wako sikupata kabisa nafasi ya kuagana na wewe. Huenda ningepata kauli yako ya mwisho. Nakumbuka ulikuwa unaumwa sana. Sijajua ni maradhi gani yalikuondoa hapa duniani. Ndiyo, mara mwisho nakumbuka ulikuwa ukisema moyo wako unakuuma sana. Muda mfupi baadaye ulikuwa unalalamika miguu inavimba. Bado ukaja kulalamika kwamba tumbo linakuuma vibaya mno. Ukiwa katika hali hii, ghafla miguu yako ikaanza kuvimba. Hiki ndicho kilikuwa kipindi kigumu sana kwako, kwani ulikuwa huna nyendo tena. Muda mwingi ulikuwa unalala tu kitandani. Ni kipindi ambacho ulikuwa unapenda sana niwe karibu yako. Ulionyesha dalili za wazi kabisa kwamba kuna kitu ulikuwa unakitaka kusema kwangu. Mama, mbona hukuniambia kijana wako? Nuru yako usoni ikaanza kupotea mama yangu. Mara ghafla hali yako ilibadilika. Ulikuwa huna kauli tena, badala yake ulikuwa unaongea kwa vitendo. Ilikuwa katika wakati mgumu sana. Nikajikuta nabubujikwa na machozi. Ulinionyesha ishara ya kwamba nisilie, badala yake nikuombee. Niliamua kufanya hivyo mama, huku nikiwa na hofu kubwa sana kutokana na ule muonekano wako. Haukuwa binadamu wa kawaida tena. Nahisi ulikuwa katika zile dakika za mwisho kabisa za kupoteza uhai wako. Sijui nimekumbuka nini siku ya leo. Mwanao sikuwa na furaha tena kichwani kwangu. Nilikuwa nawaza vitu vingi sana. Hivi ni kweli umeondoka na kuniacha mpweke mama? Najiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu, tena siokuwa na majibu. Unajua nini? Wewe ndio ulikuwa mtu wa pekee wa kuniangalia, kwani kipindi hiko babangu alikuwa ameshatangulia, alikuwa ameshaaga dunia siku nyingi sana. Unadhani nani angenishauri mama? Au ulitaka dunia nifunze nisije kufuru Mungu? Kiukweli nilijihisi nisingeweza kuishi bila wewe. Ukiwa kitandani huku mwili wako ukiwa umedhoofika sana kutokana na maradhi ambayo ulikuwa nayo, hukutaka kuniona nikiwa na huzuni mama. Katika mazingira ya utatanishi ulipata nafasi ya kusema maneno na yakumbuka vizuri. Nakumbuka uliniuliza ni kitu gani kinakuuliza. Subiri kwanza mwanangu, kama kulia utalia sana. Utalia mara baada ya mimi kuondoka katika uso wa dunia.
Kwa sasa endelea kuniombea ili nipate mwisho mwema. Ukaniambia nakupenda sana, lakini sina namna. Najua utapata tabu sana. Najua siku zote unajiona mdogo sana mwanangu ukiwa na mimi. Kwa sasa jifunze kuishi bila uwepo wangu. Mama, hii haikuwa kauli njema kwangu. Hapa ndipo nilipoamini kwamba muda mchache ujao utaondoka. Niliamini utaondoka hapa kwenye uso wa dunia kwa sababu dalili ilinionyesha. Mwanao nilikuwa sina nguvu tena. Nilikuwa natamani kuona yale ulikuwa unasema yawe kama ndoto mama. Nilikuwa natamani kugeuza nyekundu kuwa njano mama. Ni kitu ambacho hakiwezekani abadan. Kipindi hiki sikuweza kabisa kujizuia kulia. Nilikuwa na maumivu makali sana moyoni mwangu. Asikwambie mtu. Asikwambie mtu kabisa. Haya mambo yasikie tu kwa mwenzako na wala usiombee yakukute. Yanauma. Yanauma zaidi ya meno. Mama, ukiwa katika hali mbaya sana, sijui ni uchungu wa mwana ujuae mzazi, uliweza kunyanyuka na kuchukua kitambaa chepesi na kuanza kunifuta machozi. Hali yako ilikuwa mbaya sana, kwani ulikuwa umedhoofika mno. Sijui ulipata wapi nguvu za kunyanyuka. Wewe acha tu, mpenzi msikilizaji, hiki ndio kitu kinachonifanya nimkumbuke sana mama yangu. Alikuwa na mapenzi ya dhati kwangu. Nikisema hivi simaanishi kwamba mama zenu hawana mapenzi kwenu. La hasha. Nimelishuhudia hili kwa vitendo na wala sikuambiwa na mtu. Acha tu niendelee kumwombea mama yangu. Mwenyezi Mungu akuondolee adhabu ya kaburi na makazi yako yawe mahali pema peponi mama. Ndiyo, haukuwa na baya kwangu mimi. Nikiwa katika utulivu wa hali ya juu, huku nikiwa nabubujikwa na machozi na maumivu makali sana moyoni, nilikuwa nategemea kusikia kauli yako ya mwisho kwangu. Lakini haikuwa hivyo mama. Pumzi zako zilianza kukata. Ulikuwa unapumua kwa shida sana. Kijasho chembamba kikaanza kukutoka. Nafikiri ulikuwa unapigania uhai wako. Nikiwa sina hili wala lile, nikajikuta naondolewa mahali pale. Nakumbuka alikuwa mjomba wangu ndiye alionitoa mbele yako. Sijui alikuwa na maana gani. Nilikuwa ukiwa katika wakati mgumu sana. Muda mfupi baadaye mama yangu mdogo alikuja, yani mdogo wako, na kuniambia maneno haya. Hutakiwi kulia wakati mama yako yupo katika hali ile. Kitu cha kufanya ni kumwombea tu. Ndiyo, inawezekana mamangu mdogo aligundua kitu. Aliongea kauli za kishujaa sana. Kitu cha kushangaza, naye alikuwa anabubujikwa na machozi. Ile haikuwa ishara njema kabisa. Mamangu mdogo alienda na kutuacha mimi na mjomba wangu. Nilikuwa natetemeka mwili mzima. Ile ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu, kwani haikuwahi kutokea hapa katika hii dunia. Mara mama yangu mdogo alikuja tena. Akaniambia hivi, mama yako anakuhitaji, lakini nakuomba sana usilie. Kuna kitu nataka kukuambia. Kwanza futa hayo machozi yako, alafu jikaze japo kidogo tu, wewe ni mtoto wa kiume bwana. Nilifanya kama alivyoniambia mama mdogo. Akanishika mkono na kunipeleka mbele yake. Huwezi amini mpenzi msikilizaji, nilikuwa sina nguvu kabisa. Nilishindwa hata kutembea. Mjomba alinisaidia kunisogeza mahali ambapo mama yangu alikuwa. Ukweli ni kwamba alikuwa yuko serious sana. Alinitazama kwa shida sana, kwani macho yake yalianza kufumba. Midomo yake ilikuwa inatetemeka. Ni kama alikuwa anataka kusema maneno fulani hivi, lakini alikuwa hana uwezo. Ghafla akavuta pumzi kwa kasi na kushusha, mara akafumba macho yake. Hakuwa na kauli tena. Kumbe ndio ulikuwa mwisho wa uhai wake. Roho yake ikatoka na kuacha mwili pekee. Ile ilikuwa mara yangu ya kwanza kumshuhudia mtu akifa. Tena ilitokea kwa mama yangu kipenzi. Sikuamini kabisa macho yangu. Nikapatwa na ujasiri wa ghafla. Nikajisogeza mpaka mahali alipokuwa amelala. Nikachukua mkono wangu na kuweka kifuani kwake. Nikaanza kumshikashika huku na kule. Pumzi zake zilikuwa zimekata kabisa.
Ilikuwa ni ishara ya kwamba hayuko tena duniani. Pale ulibaki mwili wake peke yake. Roho iliacha mwili, ilimtazama mama usoni kama alikuwa amelala vile. Ilizidi kuumia moyoni mwangu. Nilimuita mama kwa jina lake lakini hakuitika. Mama, mama, baba yangu. Nilimuita zaidi ya mara tatu. Hakusema kitu chochote kile. Nilihisi huenda hakusikia, nikamuita tena. Hali ilikuwa vile vile. Alikuwa hana kauli tena. Kichwani kwangu ilikuwa kama na mawenge fulani hivi. Nilimtazama usoni mama yangu, simanzi, majonzi, maumivu makali sana yalinijia. Yalikuwa ni zaidi ya maumivu ambayo hayakuwahi kutokea. Nilihisi kama kuna mtu ananichuna ngozi yangu kwa kisu kikali sana. Kisha akanimalizia kwa kunichanja. Hebu vuta picha mpenzi msikilizaji, ni jinsi gani nilikuwa na maumivu makali, maumivu ambayo hayawezi kupona. Hata leo hii maumivu yangu bado ni mabichi kabisa. Machozi yalikuwa yakinitiririka mashavuni mithili ya bomba la mvua au maji katika maporomoko ya milima ya Udzungwa. Yale hayakuwa machozi bali ni mafuriko. Yale hayakuwa machozi bali ni mafuriko. Mamangu mdogo alichukua kitambaa chake na kuanza kunifuta machozi. Ni kama alikuwa ananiongezea maumivu tu, kwani akifuta machozi jicho la kushoto, lile la kulia lilikuwa linadondosha mengine. Nikajikuta na maumivu makali sana ya kichwa. Afa nikajikuta nimepatwa na maradhi ya mafua. Wakati haya yanaendelea, mjomba alichukua shuka kubwa na kumfunika mama yangu. Kisha akanifuata na kunishika bega la kulia. Akaniambia, sikiliza Sad, wewe ni mtoto wa kiume. Ngoja kwanza tufanye maandalizi ya kuweka sawa mwili wa mamako. Kisha mambo mengine yatafuata. Najua ni jinsi gani umeumia. Hata mimi mjomba wako nimeumia sana. Kwani huyu dada yangu, kuwa na subira mpwa wangu. Si tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hakuna namna mjomba. Nilimsikiliza mjomba kwa makini sana, lakini nilishindwa kabisa kumwelewa. Nikawa bado naendelea tu kulia kwa uchungu sana. Mama mdogo alitumia nafasi ile kunitoa chumbani na kunipeleka sebuleni, akaanza kunibembeleza. Pole sana Sadi mwanangu, ukisikia ukubwa ndio huu. Hapa duniani sisi sote ni wapita njia tu. Hakuna mtu atakayebakia milele katika hii dunia. Yeye ametangulia, sisi tutafuatia. Kitu cha muhimu ni kumwombea kila la heri huko aendako, maana kuna maisha baada ya kifo mwanangu. Ni kama alifanikiwa kwa kiasi fulani. Nilikaa kimya huku nikiwa na lindi la mawazo kichwani mwangu. Kitu kilichokuwa kinaniumiza zaidi ni yule mdogo wangu wa mwisho, namzungumzia Rehema. Yeye alikuwa bado mdogo sana. Muda mwingi alikuwa anapenda kuwa karibu na mama. Kipindi hiko alikuwa na umri wa miaka 5 hivi. Huu ni mtoto ambaye mama yangu alizaa na baba mwingine. Na baada ya babangu kufariki, alikuja kuolewa tena huko mbeleni. Wakati haya yanatokea, yeye alikuwa mikononi mwa bibi yake. Kutokana na ule umri wake mdogo, alikuwa hajui kitu chochote kile. Alikuwa hajui kitu gani kinaendelea. Nikiwa pale sebuleni huku nikiwa na lindi la mawazo, mara bibi akaja mahali pale. Alikuwa amembeba mdogo wangu kipenzi. Nilipomwona nilianza kulia kwa mara nyingine tena. Nilijisikia vibaya sana. Nilikuwa nafikiria namna gani nitamlea mtoto yule ambaye mama yake alimwacha akiwa bado mdogo sana. Alikuwa hajui hili wala lile. Baada ya kuniona nalia, naye akaanza kulia. Maskini wewe. Sijui alikuwa analia nini huyo mtoto. Hali yangu ilizidi kuwa mbaya zaidi. Ndani ya muda mfupi tu baada ya kifo cha mama yangu, sauti yangu ilikuwa imekauka kabisa kutokana na kilio kisichokuwa na ukomo. Nililia sana kwa uchungu mpaka macho yangu yalivimba. Mpenzi msikilizaji, usiombe likukute, sikia tu kwa mwenzako, mzazi anauma. Haya mambo asikie tu kwa wenzako.
wala usiombe yakukute. Nyamaza mjukuu wangu. Kwa sasa we ndio baba, we ndio mama. Una kazi kubwa sana ya kumlea mdogo wako. Umekuwa sasa, we sio mtoto mdogo tena. Nakuonea huruma sana mjukuu wangu. Unaenda kuanza majukumu ukiwa na umri mdogo sana. Haya ni mapito tu mjukuu wangu, na imani yatakwisha. Hiyo yote ni mipango ya Mungu Baba Muumba, eh? Aliumba mbingu na ardhi. Usilie sana Sadi mjukuu wangu. Sawa? Haya yalikuwa ni maneno ya bibi. Bibi yangu mzaa mama. Alikuwa anaongea huku amembeba yule mtoto, yaani mdogo wangu ambaye ni Rehema. Ni mtoto ambaye mamangu ameamua kumwacha huku akiwa na umri mdogo. Da, mama, mbona umefanya haraka sana? Ungemwacha basi mdogo wangu akue kidogo. Tamwambia nini iwapo ataniuliza juu yako? Huoni kama umeniachia mtihani? Nilijikuta na kufuru kwa kusema maneno haya. Nilihisi kama Mwenyezi Mungu hakunitendea haki katika hili. Ndiyo, kwa nini amchukue mamangu kwa akijua kwamba ana mtoto mdogo? Eh? Mtoto alikuwa mdogo sana na alikuwa anahitaji malezi ya mama. Kwa nini iwe vile? Nilijikuta nikijisemea mwenyewe. Maswali yalikuwa mengi sana kuliko majibu. Ama hakika ile ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Nilijihisi nimeelemewa na mzigo mzito sana. Nilitazama huku na kule, hakukuwa na mtu wa kunitoa mzigo ule. Kipindi hiko taarifa za kifo cha mama yangu zilikuwa zimeanza kusambaa kila mahali. Ni kutokana na yale mayowe niliyokuwa nayapiga. Watu wengi walifika nyumbani kwetu na kuanza kuhoji kitu gani kimetokea. Walikuwa wanataka kujua. Mama Hambiliki ambaye ni jirani yetu alimuuliza swali mama yangu mdogo. Huyu alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa mama yangu. Alikuwa anawasuka nywele zao pale mtaani. Yeye alikuwa na shauku ya kutaka kujua. Ni baada ya kukuta taharuki kubwa sana. Ni kitu gani kimetokea? Mama Ambiliki, oya acha tu. Shoga yako kipenzi hayuko tena duniani. Muda huu mfupi uliopita huu, roho yake imeuacha mwili. Inauma sana. Yaani huwezi amini, dadangu kipenzi ameenda hivi hivi. Unasemaje wewe? Mama Ambiliki alimuuliza swali mamangu mdogo. Ndio kama ulivyosikia, mtoto wetu mtaani amefariki dunia. Tumebaki na simanzi kubwa sana. Pembeni ya mama Ambiliki alikuwepo mama Joseph. Huyu naye alikuwa jirani yetu. Jamani, ina maana mweka hazina wetu wa vikoba ndo ameondoka? Mbona mapema mno? Yaani nashindwa kabisa kuamini. Sijui itakuwaje. Mungu wangu we. Ukweli ni kwamba mamangu alikuwa anaishi vizuri sana na watu. Watu wengi pale mtaani kwetu walikuwa wakimpenda, na ndio maana taarifa zile zilipokelewa kwa hisia kali sana na watu wanaotuzunguka pale mtaani. Walikuwa hawaamini kabisa. Watu wengine walihisi kama wako ndotoni vile. Lakini ukweli ulibaki pale pale. Alikuwa ameshafariki dunia. Ndiyo, mama alikuwa ametutoka. Nikazidi kuchanganyikiwa, joto la mwili wangu likaanza kupanda. Nilikuwa napumua kwa shida, jasho chembamba ikaanza kunitoka. Ghafla nikaanguka chini na kupoteza fahamu. Ungana nami katika sehemu inayofuata ili kupata mwendelezo wake. Ni simulizi yenye kusikitisha sana. Mtunzi na mwandishi wake ni yule yule Saad, na inaitoka kwa njia sauti nami Leila Timboya, kwa udhamini wa Simulizi Club. Usiache kutufuata katika kurasa zetu Instagram, Facebook na mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club. Hii mikasa inakuja kwetu kwa ajili ya kutufunza na kutuburudisha. Kwa kama hautapata elimu, naamini utapata burudani. Kama hautapata burudani, utapata elimu. Simulizi Club, elimu na burudani.